Usajili.
Na usajili unaanza hii leo rasmi.
Ndiyo,
Usajili
Dirisha la usajili lipo wazi.
limefunguliwa.
lipo wazi, limefunguliwa. Dirisha la usajili limefunguliwa rasmi kuelekea katika mashindano haya ya BYABATO Cup. Kwa maana hiyo na sasa ni wale timu shiriki zianze kuchangamkia, kupambana, kusajili wachezaji, kunyang'anyana ni kunyang'anyana na kadhalika.
Ndiyo, waanze kupambana.
Kwa maana hiyo ndio vitu ambavyo walikuwa nakabidhi hii leo katika vilabu mbalimbali, na waliokuwa wawakilishi ni madiwani kutoka kata tofauti tofauti, ndio walikuwa wanawakilisha, wanapewa hizo karatasi za kanuni, ratiba na swala zima la karatasi zile za usajili, fomu za usajili.
Ndiyo.
Na hapa ni Pasaka Kilaka Bakari ambaye ni katibu wa mbunge Bukoba mjini hapa akizungumza kuhusiana na utaratibu na kuwapatia hizo karatasi kuelekea kuanza kwa mashindano hayo ambayo yataanza kutimua vumbi Julai 6, 2024 katika dimba la Kaitaba hapa hapa mkoani Kagera.
Alitangaza tarehe 1 mwezi wa 6 itaanza ligi ya Jimbo Cup au BYABATO Cup, na baadaye baada ya changamoto zilizotokana na sehemu tofauti tofauti kwa maana ya maandalizi kwa timu tofauti tofauti, tukaisogeza ligi itaanza tarehe 6 mwezi wa 7. Sasa kupitia baraza lako ndugu mwenyekiti, naamini niko sehemu sahihi kwa sababu niko kwenye baraza la vijana. Ni kweli na hakika ligi itaanza tarehe 6 mwezi wa 7. Na leo hii nimekuja na viongozi walioko kwenye kamati baadhi, akiwemo mwenyekiti wetu ni sehemu ya kamati ya maandalizi ya Jimbo Cup, akiwemo mwenyekiti wetu wa uchumi pia ni sehemu ya baadhi ya kamati ya Jimbo Cup, lakini yupo kiongozi pia wa BUFA. Kama mnavyofahamu, hatuwezi tukafanya mashindano bila uongozi wa wilaya wa mpira kushiriki na kujua kinachoendelea. Kwa hiyo yupo na yeye, na leo hii tumekuja mbele yenu, tuliwaalika madiwani waweze kuhudhuria ili tuwakabidhi kanuni, tuwakabidhi ratiba, tuwakabidhi na fomu za usajili ili watu wakajichakate ili ligi yetu ianze rasmi tarehe 6. Sambamba na hilo, tarehe 3 nilisema hapa vijana wote mfahamu, tarehe 3 na watapewa taarifa viongozi wa timu kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani watakuja pale Kaitaba, kutakuwa na pesi ili kuwagawia vifaa kwa ajili ya mashindano kuanza. Vijana wenzangu, na hii taarifa iende, Jimbo Cup ipo, BYABATO Cup ipo, itaanza tarehe 6 mwezi wa 7. Niwaombe tukashirikiane na waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu, tujishirikishe na sisi kwenye ligi hii. Ina manufaa kwetu kiafya, kiuchumi na kimahusiano pia. Tutafahamiana, tutajuana, tutasaidiana mambo mengine. Na lengo la kuanzisha hii Jimbo Cup, Mheshimiwa Mbunge, ni kusapoti pia juhudi za kiuchumi kwa vijana. Maana yake kuna zawadi, kuna nini, kuna kila kitu. Haya yote yatasemwa tarehe 3, yatawekwa wazi. Lakini sambamba na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kumuunga mkono juhudi anazofanya Mheshimiwa Rais. Mnafahamu mwanamchezo nambari 1 aliyehamasisha michezo kukua hapa Tanzania kwa kipindi hiki ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnakumbuka ile goli la mama, goli la mama lileta hamasa sana mpaka timu zetu zikafika mbali zaidi. Kwa hiyo sisi tuwe sehemu ya kuunga hizo juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na mbunge wetu aliyeamua kuanzisha ligi kwa jina la BYABATO Cup.
Haya, huyo ni katibu wa mbunge Pasaka Kilaka Bakari akizungumza kuhusiana na mashindano hayo na akisisitiza kwamba mashindano yapo yanataraji pia kuanza hapo Julai 6, na akizungumza Julai 3 itakuwa ni kuwakabidhi vifaa kuelekea katika mashindano hayo kuanza. Kwa upande mwingine pia katibu wa chama cha mpira wilaya hapa Bukoba Mwinyi Veko aka yake hiyo amepata nafasi ya kuzungumza yeye akituelezea kuhusiana na utaratibu wa mashindano. Wengi sana walikuwa wanauliza utaratibu ukoje wa mashindano, utachezwa kwa njia ya makundi au kwa njia ya ligi, inakuwaje? Sasa hapa yeye anatueleza kwa undani zaidi.
Kwa majina naitwa Mwinyi Mohamed Mwinyi alimaarufu Mwinyi Veko, na ni katibu wa chama cha mpira cha wilaya Bukoba kwa maana ya BUFA. Ni kwamba Mheshimiwa Byabato amejitokeza na ameandaa mashindano ya mpira wa miguu katika wilaya yetu, na mashindano haya yanakwenda kuanza muda si mrefu. Mashindano yataanza tarehe 6 ya mwezi wa 7. Lakini kwa siku ya leo nimekaribishwa hapa kwa ajili ya kugawa fomu za usajili na kanuni za mashindano na pia ratiba ambayo Vyote hivyo vishakuwa tayari kwamba katika bahasha zile ambazo nimezipanga kuna kanuni ya mashindano, kuna ratiba, lakini pia kuna fomu za usajili wa wachezaji. Na nitakachokiongea kikubwa ni kwamba fomu zitagawiwa kwa madiwani. Baada ya kuwekwa madiwani watapewa maelekezo na fomu hizo watarudisha tarehe 3 ziwe zimekamilika, na baadaye tarehe 6 kwenda kuanza mashindano rasmi.
Ndio. Na hizo fomu zinakwenda kwenye vilabu husika vinavyoshiriki?
Ndio ukweli wenyewe kwamba baada ya kumpa diwani atawafuata viongozi wa michezo kule katika kata yake, atawapa, watafanya usajili wa wachezaji, baadaye watarudisha tena hiyo tarehe 3 watarudisha kwangu kwa ajili ya kuzihakiki na kuzisaini kwamba zimeenda taratibu zimekamilika.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda yanatarajiwa kufanyika kwa mfumo upi?
Yanatarajia kufanyika kwa mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza utakuwa ni mfumo wa mzunguko, mfumo wa ligi, na tuna makundi mawili. Upande mmoja kuna kundi moja lenye timu 7 na upande mwingine ni timu 7, kwa maana ya kundi A na B. Na kila kundi hapo litatoa timu 4, maana yake baadaye kutakuwa na timu 8. Hiyo 8 bora maana yake ni robo finali. Itachezwa robo finali kwa mtindo wa kutoana, na mwisho wa siku tutapata timu ambazo zitaenda nusu finali, lakini pia tutakuja tutashindana kwa mshindi wa 3, lakini mwisho tutafika finali kwa ajili ya kumpata mshindi wa jumla.
Yatatumia muda gani kumalizika?
Yatakapoanza hiyo tarehe 6, mwisho wa mashindano kwa mujibu wa ratiba ni tarehe 4 mwezi wa 8, lakini katikati hapo kutakuwa na siku 2 za mapumziko, maanake tutatumia siku 27 za michezo.
Na ratiba kwa ujumla imeshapangwa, nani na nani watakutana?
Ratiba imeshapangwa nani na nani watakutana, lakini katika ufunguzi ni Bilele na Kashai ndio watafungua siku ya kwanza kabisa mwanzo wa ligi ambapo ni tarehe 6.
Sawa, kwa kumalizia, una chochote cha kuzungumza kuelekea mashindano yao kwanza?
Mimi kwa kweli ni wasihi madiwani wahamasishe vijana wao, kwa sababu haya mashindano yataenda na hadhi, tunasema ni hadhi ya mbunge, lakini pia yataenda na hadhi ile ya unaibu waziri kwa mheshimiwa. Kwa hiyo wajipange vizuri, kwa sababu hakitakuwa kitu cha mchezo, kwa sababu hata mheshimiwa Byabato ameandaa zawadi nzuri tu za kutosha kwa atakayekuwa mshindi.
Zawadi unaweza kuzungumza bado?
Zawadi naweza nikazizungumza, labda mshindi wa kwanza ni kiasi cha pesa ni milioni 3 na kombe atapata, lakini pia mshindi wa pili atapata milioni 2, lakini watatu pia atapata milioni 1, na baadhi ya zawadi ambazo kuna mfungaji bora, kuna timu yenye nidhamu, vyote hivyo vipo katika kamati iliandaa hivi vyote na golikipa bora.
Sawa, tuambie. Na mchezaji bora na kadhalika. Sawa, basi tuambie kuhusiana na neno lolote la washiriki wa mashindano haya kwa maana ya vilabu.
Mimi ninachosema wafuate taratibu zote ambazo zitakuwa zimewekwa katika yale mashindano. Kwa mfano mimi kwa sababu ni katibu wa chama cha mpira pia ndio msimamizi mkuu wa mashindano, kanuni tulizoziweka tunaomba zifuatwe.
Okay.
Atakayekiuka basi taratibu zitafuata mkondo wake, na mwisho wa siku tutapata mshindi ambaye ni halali.
Haya, tumemsikiliza mwenye Veko, katibu amezungumza hapo kuhusiana na hilo, lakini pia kitu ambacho ametudodosa kwamba mashindano hayo mechi ya kwanza ya ufunguzi tarehe 6 mwezi wa 7 itakuwa ni Bilele na Kashai saa 10 kamili za jioni katika dimba la Kaitaba.
Katibu. Nimemsikia na Kashai watatoana roho.
Na kabla ya kuendelea nitaje labda makundi ambapo ni makundi mawili A na B, ambapo kundi A limejumuishwa Bilele, Kashai, Hamugembe, Kagondo, Nyanga, Kibeta, Buhembe.
Hilo ni kundi A.
Kundi A timu 7. Kundi B ipo Miembeni, Bakoba, Rwamishenye, Nshambya, Ijuganyondo, Kitendaguro, Kahororo. Nirudie. Kundi A ni Bilele, Kashai, Hamugembe, Kagondo, Nyanga, Kibeta, Buhembe. Kundi B ni Miembeni, Bakoba, Rwamishenye, Nshambya, Ijuganyondo, Kitendaguro, Kahororo. Kundi A na B. Kila kundi
Kundi gumu hapo. Kundi gumu ni kundi B.
Kundi B
Hatari.
ambapo ipo Miembeni, Bakoba, Rwamishenye, Nshambya, Ijuganyondo, Kitendaguro, Kahororo.
Kule ndo
tuliokuwa nao hapa wapo kwenye kundi B.
wale tulikuwa naye wao kundi B. Wako na Bakoba, si ndio?
Mlikuwa na Miembeni?
Tulikuwa nao asubuhi.
Tulikuwa na watu Miembeni.
Kwa hiyo hilo ndo kundi la kifo. Lakini huku watu ambao wako strong kidogo ambao mimi naona
Mlikuwa na Miembeni?
Kashai
tulikuwa na Miembeni asubuhi. Tulikuwa na viongozi wa Miembeni.
kwenye kundi
Lakini kwenye
Okay.
A.
kundi A ni Kashai, Bilele si waoni wanafanya mazoezi. Sasa
Bilele. Na ndo wataanza na Kashai.
sijui itakuwaje kwa sababu Sioni kabisa movement Uswazi ya labda kwa kuwa leo wanapata uhakika na kiongozi wao alikuwepo kwenye mkutano, nadhani sasa wataanza kufanya sasa kuita wachezaji wao, sababu Bilele wachezaji wapo. Sema tu ni ile kuwakusanya wakafanya mazoezi, sababu asilimia kubwa ya wachezaji wa Bilele wapo stendi. Alafu kitu kuna kitu pale Zakia nimesikia katibu anaongea kuhusu nani, kuhusu fomu ya usajili.
Fomu za usajili.
Nadhani sijui kama katibu ananisikiliza anaweza akatusaidia, hata siku nyingine tunaweza tukamtafuta. Fomu zinapelekwa, zinasajili, wanamaliza kusajili, wanarudisha fomu, wanakuja kusaini.
Ya wana sign na hiyo tarehe 3 hiyo ambayo nimeisema ndo wanakutana nao sasa kukabidhi vifaa na mambo mengine kuendelea.
Mimi ninavyofahamu na experience ndogo ya kushiriki Jimbo Cup. Jimbo Cup hainaga mwisho wa usajili.
Ehe, na tena umenikumbusha na
Hainaga. Unaweza ukamleta hata Kibu akacheza leo, kesho akaondoka. Mechi nyingine ukamleta Aziz Ki akacheza akaondoka.
kweli
Labda wamekuja na
sasa hapo
Sasa kama ndo nakuja, kama ni utaratibu huu ambao katibu anaongea wa watu wanasajili, wanapeleka forms, wanahakiki, basi itakuwa ni utaratibu mzuri.
utaratibu mpya.
Na hapa tena umenikumbusha kitu, amezungumzia pia na dirisha dogo la usajili itafunguliwa.
Itakuwa ni utaratibu mpya. Na dogo.
Yeah, kuna dirisha dogo la usajili wakati wa mapumziko, ile itakuwa ratiba tayari
Unajua sasa hivi
Kwa maana hiyo itakuwa ni wale wachezaji sasa.
imeshachezwa ile wakati wa mapumziko hilo.
Nadhani ungemuuliza vizuri.
Sasa hivi football imeadvance.
Sasa hapo ndo unanikumbusha pia.
Sawa, je, wale wachezaji ambao wametoka kwenye hizi timu ambazo yani walikuwepo kwenye mashindano lakini wametolewa kwenye ile dirisha dogo, timu nyingine inaweza kumsajili?
Sasa hapo umenipa swali ningemuuliza ya
Nadhani hayo sasa yataenda,
Yani haina shida, najua utamuona.
tutaonana pia tutazungumza.
lakini pia mashindano wakati yanaendelea sitaingia dirisha dogo. Ina maana zile timu ambazo
Ndio.
Ya dirisha dogo.
zitakuwa zimetolewa watakuwa wanatoa ufafanuzi labda kwamba
Yeah.
Kama watasajili wangapi, vitu kama hivyo.
utaruhusiwa kusajili. Kwa hiyo sasa hivi football imeadvance. Kwa hiyo nadhani ule mtindo wa nyuma uliokuwa unatumika lazima sasa hivi kuendana na hali ya sasa hivi unatakiwa tayari kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike.
Ndio.
Zamani kama ulikuwa wanasajili ligi nzima, leo wanacheza, kesho hayupo, kesho ina maana ni utaratibu ambao ulikuwa sio mzuri, ulikuwa unawanyima haki wengine.
Na niteje tu ratiba kidogo mpaka tarehe 16 ambapo tarehe 6 ndio hiyo mechi ya ufunguzi ni saa 10 saa 8, saa 10 saa 8, saa 10 saa 8.
Na mechi hizo zinachezwa saa ngapi? Ndio taratibu.
Hii mechi ya ufunguzi ya Bilele na Kashai itachezwa saa 10 na uwanja ni mmoja tu Kaitaba.
Ndio.
Mechi inayofuata siku ya tarehe 7 itakuwa ni Hamugembe dhidi ya Kagondo saa 8 kamili za mchana, ambapo saa 10 sasa tutakuwepo na mchezo wa Miembeni dhidi ya Bakoba. Alafu tarehe 8 siku yenyewe inayofuata Rwamishenye dhidi ya Nshambya saa 8 kamili za mchana, ambapo jioni yake saa 10 itakuwa ni Nyanga dhidi ya Kibeta. Siku inayofuata tarehe 9 Bilele watashuka dimbani dhidi ya Buhembe saa 8 kamili za mchana, ambapo saa 10 yake Ijuganyondo atacheza dhidi ya Kitendaguro. Tarehe 10 yake kesho yake itakuwa ni Kahororo dhidi ya Miembeni saa 8 kamili za mchana. Saa 10 itakuwa ni Kashai dhidi ya Hamugembe saa 10 kamili za jioni. Tarehe 11 kesho yake itakuwa ni Kagondo dhidi ya Nyanga saa 8 kamili za mchana. Bakoba dhidi ya Rwamishenye saa 10 kamili za jioni. Nshambya dhidi ya Ijuganyondo siku ya tarehe 12 hiyo saa 8 kamili za mchana. Buhembe dhidi ya Kibeta itakuwa saa 10 kamili za jioni. Hamugembe siku ya tarehe 13 hapo Hamugembe dhidi ya Bilele itakuwa ni saa 8 kamili za mchana. Saa 10 yake itakuwa ni Kitendaguro dhidi ya Kahororo saa 10. Siku ya tarehe 14 Rwamishenye dhidi ya Miembeni saa 8 kamili za mchana. Saa 10 itakuwa ni mchezo wa Kagondo dhidi ya Kashai. Tarehe 15 Nyanga dhidi ya Buhembe itakuwa ni saa 8 kamili za mchana. Saa 10 kutakuwa na mchezo wa Nshambya dhidi ya Bakoba. Ijuganyondo ni Kahororo dhidi ya Kahororo tarehe 16 saa 8 kamili za mchana. Kibeta dhidi ya Bilele itakuwa saa 10 kamili za jioni. Hiyo nimetaja ratiba mpaka siku ya tarehe 16, na ratiba inaonyesha mpaka mwisho wa mashindano hayo itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 ndio mwisho.
Ambapo kutamatisha makundi ya makundi ndio itamatika
Yani kwenye hatua ya makundi. Ina maana baada ya hapo inafuata hatua ya robo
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 finali kwa maana ya
finali.
finali.
timu 8 kama alivyowasilisha ama alivyokuwa anazungumza. Baada ya hapo itafuata nusu finali, watakaoingia hatua ya finali mshindi wa tatu. Nimemsikia hapo anasema kufikia tarehe, mashindano yanaisha tarehe 4
Tarehe 4.
Yeah.
mwezi wa 8. Kwa hiyo lile swali lako mwalimu ambalo ulikuwa unauliza asubuhi kwenye sport report kwamba vipi mashindano hayataingiliana na ligi.
Na ligi
Ligi inaanza, ngao ya jamii inaanza tarehe 8. Kwa hiyo mashindano yanaisha tarehe 4.
tarehe 8. Yanaisha mapema.
Kwa upande wa diwani wa kata ya Buhembe, na ni miongoni mwa watu ambao wamepokea fomu hizo ambazo walikuwa wanakabidhiwa hii leo, na amepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya timu yake ya Buhembe kuelekea katika mashindano hayo ya BYABATO Cup.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Brighton Blasio, ni diwani wa kata ya Buhembe. Kata ya Buhembe ni kata mojawapo inayounda kata 14 za manispaa.
Ndio.
Katika siku ya leo mimi nimewiwa kabisa, tarehe 29 nimekuwa na mwaliko kwa ajili ya vijana wa UVCC kwa ajili ya kuja kuzindua hii dawati la vijana kuhusu sisi. Sisi hapa manispaa tulikuwa tumemisi vitu vingi. Hii michezo tunayoita BYABATO Cup, kwa maana Mbunge Cup, tulikuwa tumemisi muda mrefu. Ukienda kuangalia sasa hivi tunaenda mwaka wa 4, tunaoenda kumalizia tunaenda mwaka wa 5. Tulikuwa tumemisi kitu cha namna hii. Tulipokea kwa bashasha kabisa mbunge wetu, kila kata alibahatika kuipa mipira mitano, kuipa shilingi 200,000 kwa ajili ya sisi madiwani kwenda kuanza kuandaa ligi zetu. Tulikuwa tumeambiwa kwamba ligi itaanza tarehe 1 mwezi wa 6, lakini kutokana na haya mambo yaliyoingiliana 1 2 3, tukapokea ujumbe wa kusema kwamba sisi hii ligi itaanza tarehe 6 mwezi wa 7, na leo ndio tumepokea rasmi na makablasha haya tuliyopewa kwa baraza la vijana wa UVCC. Walichotuambia leo, katibu wa mbunge akatuizirisha kabisa kwamba sisi tunaenda kuanza timu hii ya Mbunge Cup tarehe 6 mwezi wa 7. Kwetu sisi tunasema ni kitu kizuri sana. Tunaenda kuandaa vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na ujumbe unaoenda kuingia kwetu kule, ujumbe wa serikali za mitaa.
Ndio.
Vijana waweze kushirikishwa ipasavyo katika ujumbe wa serikali za mitaa. Vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi, vijana wetu wanaozaliwa na kuandaliwa katika chama waone ni nini kinachoenda kufanyika. Sisi kwetu kama chama tunalo baraza letu la madiwani, kata 13 zote ni za madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunategemea kuna mambo mazuri yatakayoendelea kufanyika kule, kuibua vipaji, kuwachangamsha, lakini si hivyo tu, kuwajenga hata kiafya na kimwili, waendelee mbele. Ndio viongozi wanaokuja, sisi tunaenda kuisha. Viongozi wanaokuja wameimarika kiasi gani? Kwa kuimarishwa ni hao wabunge wetu ambao wametangulia, wako mbele zetu sisi waheshimiwa madiwani ambao tuko mbele. Kwa hiyo napenda kusema kwamba nyinyi watangazaji mmefanya jambo zuri sana. Mimi nimeshiriki kuanzia katikati, mwanzoni sikufika, lakini kuanzia katikati mpaka mwisho nimeona ni jambo zuri. Tumepewa fomu, nimezikagua. Tunaenda kwenye kata yangu kwenda kuandaa, kujipanga, na timu yangu nafikiri itakuwa ya kwanza, itachukua ushindi kwa sababu tumeshajiandaa tangia mwanzo na vijana wetu mmewaona. Mimi nawatakia utekelezaji mwema. Tunamshukuru pia na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi anavyoendelea kumkumbuka mbunge wetu ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano, na yeye jinsi anavyoshuka chini akatuletea hizi changamoto za bashasha bashasha hasa za ligi yetu.
Ndio.